Naam, kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, bila kusahau wanangu ambao wako upande wa Europe. Baraka1 TV inakuja mbele yako na ujumbe Tunahitaji msaada kutoka kwako.
Ufuatao.
Tunahitaji kununua kifaa kinachoitwa drone ili tuweze kupaa juu zaidi na kuzidi kutamba na kurushia matangazo yenye na uhakika na haki ndani yake. Baraka1 TV inahitaji msaada wako wa chochote ambacho uko nacho ili tuweze kununua kifaa hicho. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Saidia Baraka1 TV, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia Baraka1 TV, saidia Wazalendo. Huku unasikiliza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako Baba la Baba, the one and only town DJP Rajabu Akili Kabonga. Tuko 16 hivi ya tarehe ikiwa ni 2026 mwezini wa pili, tuko saa 9 na mimi ni Baba la Baba. Big up sana kwa wote ndugu jamaa na marafiki ambao mko mnatusikiliza kutoka pande zote za dunia, na wapeni salamu zangu ziwafikie licha kwamba sometime tunachelewa pia kurusha matangazo yetu asubuhi. Tulikuwa tuna changamoto kubwa ambayo haikuturuhusu kabisa kuweza kurusha haya matangazo, lakini jamani, tuendelee kushirikiana tafadhali sana, tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kushare, tuendelee kusubscribe, tuzidi kushare kwa watu wengine. Unaona? Yeah. Tu tunapartager maintes fois kwa watu wengine. Sasa unapata information ya hivi unaipartager kwa watu wengine. Tumia maelfu ya watu wenye wako wanaangalia ili waweze kupata taarifa ambazo zinaendelea. Kongo, RDC na Angola wamesinyia mkataba pamoja wa ushirikiano wa kijeshi pamoja na usalama. Je, MONUSCO inaweza kujue double jeu? MONUSCO inaweza kuwa iko mbele ya adui, sote iko nyuma ya adui. Lakini jinsi nilivyozungumza jana kuhusiana na MONUSCO, nataka pia nilete point de vue nyingine na pia tutasikiliza ujumbe kutoka kwa mzee wetu Jacques Baguma kuhusiana na hili swala la MONUSCO. MONUSCO wanacheza jeu mara mbili. MONUSCO bo tuseme Nations Unies. Nations Unies walitakiwa watume wanajeshi Ukraine, lakini Urusi alisema nikiona jeshi wa Nations Unies Ukraine hana bahati, kwa sababu yesi iko si ni membre permanent wa Nations Unies wenye wako na droit de veto. Urusi ziko nchi tano, kuna wengine hawazijui, ziko nchi tano ba membre permanent, hapana no permanent, permanent wenye kuwa na muundo wa Nations Unies. Na ndio maana hii kitu yenye Trump alitengeneza kwa ajili ya amani ya dunia ni kitu ya maana sana, ni kitu ya maana sana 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 sana. MONUSCO wao wanacheza jeu moja yenye iko ni ya kwenda na kurudi. Beaucoup plus wanaangalia ni maintérêts yenye iko kwenye zinaangukia, watafaidika nini, watapata nini. Lakini tukienda kwa upande wa Trump, Trump yeye anachoangalia ni kwamba amani iwepo, mwenye nguvu aendelee kutengeneza nguvu yake, na yule mwenye kuwa hana nguvu atengenezwe naye hawe na nguvu, awe na stability. Ni jambo linaeleweka. Na tena katika hii dunia sisi wote hatuwezi kuwa na nguvu moja. Lazima kuna kuaga mwenye nguvu anawalinda wenye wasiokuwa na nguvu. Na wewe ukitaka pia uwe na nguvu, inabidi ujitengeneze ili uweze kuwa na nguvu. Kwa hiyo swala la MONUSCO nitalifafanua tena kidogo hapa, kuongezea zingine chachu ambazo wakongomani wanatakiwa wazijue. Mobondo kwisha habari. Hakuna tena habari za Mobondo. Imeisha. Mobondo iliweza kutengenezwa ni sawasawa na Kamwe na Nsapu. Unaona? Wapolitisia wakati wa Hippolyte Kanambe waliingiliaga hili mambo. Makabila wakataka waingize vita ya makabila ili watu wachukiane, wapotezeane confiance, kisha waendelee kurenye. Huku unaona politiki yenye ilikuwa inatumika wakati wa Hippolyte Kanambe. Na hata pia ukiangalia arme yetu ilikuwa ni arme moja ya baclochard. Nazungumzia hivyo. Koma clochard kwa sababu ilikuwa inatengenezwa kwa faiblesse. Walitengenezaga les généraux le plus fort, ba colonel, Ba major, ba plus fort. Uko na dossier tu, ukipigia colonel, mon colonel, dossier yako inaisha. Akipiga simu tu apige, nani ni colonel, ni colonel Zanga Zanga. Avo zote mon colonel. Nasema achilia ule pale. Dossier inaisha. Sasa ile nchi haiendagi vile. Ile ndio ilikuwa namna ya Kanambe alitaka nchi iende. Kwa sababu sasa kila mtu iko na nguvu, mtu mmoja kuwa na nguvu ni tofauti na institution kuwa na nguvu. Ushaelewa? So mtu mmoja yeye ni rahisi kumpoteza. Tunaona kwa mfano wa Delphin Kahimbi gisi alipotea. Kisha habari by Intouchable. Nani mwingine huyu mwenye alikimbia, John Numbi. Ushaelewa? Ehe. By Intouchable. Hivyo sasa Mobondo imeisha pacifiquement. Eliezer Tambwe, waziri délégué ku défense na wancien combattant, alienda sawa, yeye mwenyewe akaenda akakutanana na makabila yote Bateke na Bayaka, akakaa nao meza moja, wakazungumza shida ni nini, mna matatizo gani? Wakamwambia bwana, sisi tatizo letu ni hivi. Ona jinsi wanasema. Pamoja wanasema kwamba walikuwa wanawalazimisha, waliwapandishaga kodi waliwapandishia kodi ya kulipa saki 4 badala ya kulipa saki 3 za mazao, saki 4 badala ya saki 1 ya mazao kama jinsi ilivyokuwa kawaida. Unaona? Baadaye tena hawa wakapenda walazimishe hawa kufanya kile ambacho wao pia hawakitaki. Ndio mwanzo wa matatizo wa Bateke na Bayaka, na ndio vita ikaanzia pale. Unaona? Sasa jinsi vita ilianzia pale, ikatengenezwa na wanasiasa. Wanasiasa wakaja wakatengeneza, na wao ndio waliingiziaga kwanza ile pale, wakaingizia gia pale ili watu waanze kukulana meno wao kwa wao. Baadaye vita ikakuwa ya ba Mobondo, ikaenda Mobondo, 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 kila siku mamenasi. Kisha serikali ilijaribu na nafikiri mnakumbuka porte-parole wa armée ku niveau ya Kinshasa aliweza sema ake wenye wako wanasoutenir Mobondo ni watu wenye biko proche na chef de l'État, ni watu wenye biko mu ma institution za nchi. Et c'est vrai. Unaona, malgré iliweza créer ma polémique hivi na hivi, lakini wenye walikuwa na soutenir Mobondo wako ndani ya vitengo vya serikali, na wale waliachao wanatengenezwa miaka iliyopita na wanani, na hawa hawa ambao tunaojua walikuwa katika utawala uliopita. Eske Mobondo ilianza wakati wa Hippolyte Kanambe, wakati wa Felix Tshisekedi ama wakati wa nani? Unajua Mobondo ilianza kabla ya Felix kuwa president wa Republique. Malgré ilikuwa bado haijawa na sura ambayo iko nayo sasa hivi, lakini ilikuwa tayari ishatengenezwa, ilikuwa ipo. Na ndio sasa pia na wakina Kamwina Nsapu. Unaona? Na ndio pia hivyo hivyo Wakatakatanga walikuwa wapo na wapo wanaendelea. Leo hii Wakatakatanga wenye wako na ingiziwa chachu, Wakatakatanga wako wanafia bure, Wakatakatanga wako wanapigania bure. Ushaelewa? Tukianza na hili hapa la Mobondo. Unaona Mobondo, narudia tena kusema kwa sababu ni Bakongole balijireconcilier, walikaa meza moja wakazungumza, na leo hii Kinshasa phénomène Mobondo inakwenda kuisha. Walielewa situation, tunafia nini, tunapigania nini, nchi ni yetu, ardhi ni yetu, tuheshimiane tu kwamba hawa waheshimu hawa, hawa wale kwao na hawa wale kwao, lakini tuheshimu taifa letu. Hili swala ambalo niko nataka kulikazia sana hapa. Wakati nchi wananchi wanakuwa wako na matatizo ya wao kwa wao, ni rahisi kukaa chini na kuzungumza na wakapata suluhisho, kwa sababu ni watoto wa sehemu moja.
wanaelewana. Leo hii Eliezer Tambwe ni mtu ambaye kiukweli kazi ambayo iko nafanya waziri huyu Eliezer Tambwe anajitahidi kuonesha ubora wake kwamba anaweza kufanya kazi yenye kuzaa matunda tofauti na jinsi ilivyokuwa hapo mwanzo. Hivi mnajua kwamba hakuna autorite yoyote mwenye ashawahi kwenda kule kwenda kumaliza mgogoro wa Bateke na Bayaka. Kila mtu yuko anakuambia kwamba nikienda huku nitakufa, nikienda huku ni hivi, nikienda huku. Donc kila mtu yuko anaogopa. Sasa kwa sababu gani? Unakuta wenye wako wanaanzisha ile, wenye wako wanasponsorize ile, wako mu gouvernement. Unaona? Wako mu gouvernement. Donc lengo tu la kudestabiliser kwamba tuwekeweke fujo huku tuendelee kupata profit, tuendelee kupata profit ile. Sasa ile pia inakuwa inarudisha nchi nyuma kimaendeleo. Leo hii kote kwenye M23 iliingia, projet zote za development zilikuwa siarudia nyuma. Ndugu zangu, niwahakikishie tu kwamba bila M23 kuingia mu Sud Kivu na Nord Kivu, kama leo hii sisi tuko tunaongea hapa, tushakuwa na barabara ya kutoka Goma mpaka Bukavu ya goudron, kama tuko na barabara kutoka Uvira mpaka Bukavu goudron, kama atundagi tena Rwanda, kama tuko na stabilite ya kura, kama tuko na stabilite ya maji, kama watoto hivi hii gratuite inakomaa inakuwa vizuri, kama wakina mama hospitali kujifungua mambo gani, watoto kutibiwa bure kuanzia mwaka 0 mpaka 5, kama wazee hivyo hivyo wanapata huduma, kama huduma nyingi za kijamii zimeboreshwa. Lakini kwa nini mambo yamerudi nyuma? Ni kwa sababu hawa wavamizi wako na watu ambao hawataki hii serikali iweze kuleta mabadiliko, hawataki serikali ilete mabadiliko, sawa? Na ndio maana wanazidi kuvuruga. Unaona kitu moja hapo, utawala uliopita ulieshue mufaso zote. Sasa wivu, chuki yenye wako nayo ni kwamba huyu yeye aweze, yeye ni nani? Kwa nini yeye aweze? Yeye akiresir, donc sisi tuonekana tuko wapumbavu mbele ya population. Sasa tutengeneze mbinu ambazo zitamfere aeshue na yeye, si wote tu tukose. Huwe ni chuki, ni wivu tu wa PPRD, ni wivu wa FCC, ni wivu wa Hippolyte Kanambe, ni wivu wa Banyarwanda, ni wivu wa Waganda. Hawataki tuende juu, na kwamba Kongo ikisimama, Kongo ikiendelea, itakuwa ni puissance ya Afrika. Ndio hii yote mafujo zemko mnaona hapa zinakuja zinakuja zinakuja. Can you imagine wakati M23 iliingia Bukavu walifanya nini? Cha kwanza kusomba ilikuwa ni ile magari yote yenye ilikuwa inajenga barabara ya Ngomo kutoka Bukavu kushuka Kamanyola. Unaona? Hii ndio ilikuwa ya kwanza wao kuiba. Asema hii projet kwanza tuue kwanza hii projet, wakaua ile projet. Zingine zote za kwenda Mabunyakiri, za kwenda mama wapi, zote bakaiua. Haya, jana banapie goudron ya Mudaka yenye ingejenga mabarabara banaiba, banaua ile projet. Watu hao wanafia munani muruzizi, wanataka waende toa makabe zile singa za kura, wanafia mule ndani, wanataka wafanye piage tena pale. Goudron za Uvira ambazo zinajenga na barabara maendeleo ya hivi, wanaiba wanabeba. Unaona, ile ndo lengo la ukubwa kwamba wahakikishe wana destabiliser inani ya gouvernement isifanye jambo la maana. Wivu, chuki imewaingia wao, walishindwa, kwa nini hawa waweze? Kwa hiyo ndugu zangu, ndo hali yenye iko huko maeneo ya Bandundu, ikiwa ni magharibi mwa jiji la Kinshasa. Fenomene Mobondo imekwenda kufika mwisho. Wateke na Wayaka wameweza kujireconcilier, wamekubaliana tuache kupigana, sisi sote ni watu wa moja na tulete maendeleo ya mwingine yetu. Nafikiri Eliezer Tambwe akimalizana na hilo swala la huko atashuka pia jimboni Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini ili kuja pia kusensibiliser kuona jinsi gani watafanya ili kuweza kumaliza migogoro. Mimi nilipenda sana kwa sababu alianza kwanza kumaliza migogoro yenye iko pembeni ya kapitali. Utakumbuka kwamba hii Mobondo ilikuwa pia ishaanzwa ingizwa chembe za M23. Walikuwa washaanza kuintoxikia bajene kule baingie mu M23 mu Mobondo. Yeah. Walitaka pia waiunganishe kome M23. Lakini nashukuru Mungu Walikataa ofa za M23. Tuingie swala la MONUSCO. MONUSCO, sijawahi kusema kwamba MONUSCO itakuja ndio itatumalizia matatizo yetu. Hapana. MONUSCO haitatumalizia matatizo yetu, lakini inakuja mukadre ya kwamba Nations Unies imetuma vikosi vije vifanye uchunguzi, uangalizi ili tu, na endapo ikitokea kwamba wanashambulia wanaweza kufanya ile self defense, licha ya resolution ambazo zimetoka za hapa na hapa kusema kwamba watashambulia, kwa sababu wakishambuliwa wana haki ya kushambulia pia, ya kujibu mashambulizi. Lakini hatutategemea MONUSCO kwamba itatusaidia. Cha kufanya ulinzi wa nchi ni sisi wenyewe ndio tunalinda nchi yetu, na ndio maana mko unaona Uvira vikosi na vikosi viko vinazidi kuingia, kwa sababu wasema kwamba haya maeneo tuyalinde sisi wenyewe, lazima vikosi vingie, vikosi na vikosi vingie. Niko nasikitika kuna watu ambao wako wanakritikia kuna vikosi vinazidi kuingia. Oh, Buplena Ruzizi mara tumeona wametoka rotation militaire ya Kosagi. Wewe unaona gari tano zinatoka Muplena Ruzizi ziko na masoda zinakiwa mu Centreville, ndio unaanza kupanikia. Oh, tunaona magari za FARDC zinatoka Muplene zinarudia Uvira. Sasa kama wanaenda kunywa maji, kama wanaenda kupumzika, wao wangapi waliingia Muplene? Uliwaona? Kwa hiyo tuache kuwa tuna intoxicate watu, tuache kuwa tunatia mapaniki mu watu zenye hazina maana. Tunajua kwenye tuko tunaenda, kwenye tunatoka na hali gisi iko na kazi ambayo serikali iko inafanya. Kwa hiyo MONUSCO kwetu sisi sio kitegemezi, tunategemea FARDC, tunategemea wazalendo, tunategemea walie wetu, na tunajua kwamba kazi ambayo tutafanya ni kazi kubwa na itakuwa na matunda. Mzee Jacques Baguma pia alikuwa na la kugusia hapa, na ingekuwa ni vyema kama tutafanya hivi.
Okay, merci Papa Rajabu, tunashukuru sana. Nimeifuata info ya saa 9 sababu niliponyokewa na info ya saa 6 ya saa 7 kwa upande huu wa kwetu basi, lakini nimefuata ya saa 9. Ninashukuru sana, Mungu akubariki sana. Ila neno moja nataka kusema ya António Guterres kusema ya kwamba wao hawakujake Mwafrika juu ya kuleta amani, na mimi kwa hilo kabisa nimeliamini na mimi naliunga mkono. Wale hawakujake juu ya kuleta amani, wale wanakujaka tu ni wa kuangalia angalia tu, na kwa sehemu zingine wanaangalia kwenye wako na maintérêts privés njo kwenye watasaidia, na kwenye hawana intérêt hawatasaidia. Mara nyingi wanatumikia barebelles, njo vile wanakuwaka banasaidiaka barebelles sana kubaravitailler, kubasukuma, njo kazi zao wanafanyaka zaidi, juu banajua kama barebelles njo wenye wanashikilia kwenye mali ziko, njo maana banabasoutenir kila mara, wanawaunga mkono kila mara. Sasa kwa leo kama wanaweza kuja juu ya Nations ya Amerike kuwasukuma mwende mwa hii dossier, mwende muimalizishe, labuda wanaweza tumika sawa batu, lakini habatagombana, habatagombana. Ila hayo tuitoshe mwakili, habatagombana na rebelles. Ile mambo ya rebelles na gouvernement yetu tu inatuhusu sisi, haibahusu wao. Njo vile njo maana nilitafuta kusema kwamba wazalendo ama FARDC yetu ya mupya yenyikwe na pambana hii vita, wasiangaliane na wale watu, kwa sababu wamefika wanaanza kusema okay, bale njo batatusaidia kutosha rébellion Mkongo. Hapana, basi angalie kule, bale ni bazungu, Na mzungu anatumikaka vitu vyake musiasa ya kwabo, hatumike musiasa yetu sisi Wakongomani. Yeye anajua vyenye anafuata, iko mkomandema ya kwabo, haiko mkomandema ya Waafrika. Njo kusema kwamba wenzetu hao wasilale usingisi, wasiwaze kuwaza aseme okay, vita naisha hivi, hawa bajo wanafika njo banyi wanakuya kutumalizia vita. Hakuna, hakuna kabisa ile bakaingiza mwa akili zao, maana yake banatafuta kupana inchi, banatafuta kupana Uvira. Njo kusema kwamba viongozi wote wajitie nia moja, watie mawazo fasi moja. Adui anapoinua tu kichwa, piga tu kusudi adui akuwe neutralize kila fasi kwenye anakamata, akuwe neutralize. Kama batajiaplike mwa ile dossier haya, batajiaplike baadaye, lakini na adui yeye iko anapata kichapo chake, kama vile mnavyoendelea na njo vile mwetembee. Ile ndio ilikuwa mawazo yangu Papa Rajabu, nilipenda kusema kwamba tusiangaliane na MONUSCO byenyi nafuata abo njo banajua byenyi banafuata abo na byenyi banafuata abo banajua byenyi batafanya bako upande gani na hawako upande gani. Metu siwazia aseme abo banakuya kubamalizia rebellion Mkongo. Hakuna. Miaka ngapi bako Mkongo na watu wako wanakufa usiku na mchana, hakuna siku walisaidia. Au contraire, njo hao walikuya kuongeza rebellion Mkongo, ni wao, ni wao eh? Walikuwa wanabeba watu magari, banabeba barebele mavyo, banaenda kubasogeza mbele. Hey, si tunajua hapo ule amesema kweli, hawakujake juu ya kuleta amani mwinchi yoyote, hawakuyake juu ya ile. Sawa, tunashukuru sana huyu frere ambaye amesema ya kwamba huku Sange vitu vinaharibika, rebele iko kule iko anawasumbua. Mie minajiulizaka mara nyingi, sese le fait banaitia kwa Wakongomani basipigane, lakini rebele yeye iko pale muda wowote kujirenforce, kujisogeza sogeza kusudi afanye kila kitu anachotaka. Mi sijaelewaka juu ya nini vinakuwaka hivi, sijaelewaka hii vitu, lakini masikio iko kukichwa juu ya kusikia na macho iko kukichwa juu ya kuona. Tulishasikia kama tayari banaanza kuimpose bashefu ba mungini kusudi babaonyeshe bazalendo wako wapi, babaonyeshe Barundi bako wapi. Hivi banaanza ile ni mzuri, mie sijachukia, sababu wanapenda kufungula wazalendo macho kubambia aseme tuko hapa, tulishaanza kazi ya vita. Kumbe wazalendo nao wafungule macho na FARDC fungule macho. Ukiacha mwizi aingize mkono mnyumba na alirudishe, maana yako unatafuta amalize mali yenye kwa mnyumba. Ni muda wabo nao kujipanga sawasawa na kuamua lenye wanaweza fanya kusudi pale kwenye wanazingatia babatoshe pale. Sawa sawa, tunashukuru ndugu yangu.
Haya, Huyo ni mzee wetu Jacques Baguma, yuko Uganda. Amekuwa akionana sana na Waganda wanakuja kupigana Kongo huko.
Anakutana nao sana huko Uganda kule. Anawajua sana. So Kongo na Angola wamefanya ushirikiano wa kijeshi wa kimkakati pia na kiulinzi. Umesainika mkataba kati ya nchi ya DRC pamoja na nchi ya Angola. Hizi ni mikakati za kiusalama pamoja na ulinzi. Ina maana tunaweza kushare pia information za ujasusi. Tunaweza pia kusaidiana kwa upande wa mapigano. Ndio maana hii kwamba Kongo iko na vita, tunahitaji Angola ndugu yetu tusaidie, vikosi vinaingia. Angola iko na vita, bwana Kongo tunahitaji mje mtusaidie, vikosi pia vinaingia. Nini kinakosa kule, hiki na hiki, haya kamata vifaa hivi hapa, twanga huyo shenzi, vinaenda. Kwa hiyo ni ushirikiano wa kimkakati wa kijeshi, ni jambo ambalo nchi na nchi wanakuaga. Sisi sio wa kwanza, kuna huu mkataba kati ya Marekani na nchi mbalimbali. Sisi pia tumesaini hivi na Marekani, tumesaini pia hivi na Burundi, tumesaini hivi na Tanzania. Kwa hiyo ni mikakati ambayo inakuwaga hiko, sio mara ya kwanza, wala msishangae kusema oh, mbona sio mara ya kwanza nchi na nchi kusainiana mikataba ya ulinzi na ushirikiano pia wa kijeshi. Urusi na Uchina, Urusi na Korea. Tumeona vikosi vya Korea ya Kaskazini vimekuja kupigana Ukraine kwa upande wa Urusi. Yote inawezekana. Sawa? Kwa hiyo pact kama hizi ziko juu ya kurenforcer capacité militaire ya nchi na nchi, pia zinatengeneza confiance kati ya nchi na nchi, na pia zinasaidia kukuza uchumi kati ya nchi na nchi, kwa sababu kama tunaaminiana kama hivi sisi tunaaminiana na Burundi, unajua nchi zetu zinakuwa ziko na uaminifu mkubwa kiasi kwamba ukikutana na Mrundi unamwona tu ni Kongole mwenzako, unaona? Yeah. Ukikutanana na Murundi tu fasi yote ile deja anakuona kwamba uko Kongole mwenzako. Juu nini? Juu tuna share common cause. Cause yetu ni moja. Kwa hiyo ndugu zangu, Kongo na Angola tumekuwa pia kitu kimoja na tutashirikiana katika kila namna ili tuweze kurejesha usalama kote mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nafikiri tuishie hapo kwa siku hii ya leo. Mengine tukutane tena jioni kupitia Baraka1 TV. Bye bye.